Mwalikie Rais wa Jamhuri ya Kenya. Asante.
Asante sana kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Prime Minister wetu, baba wetu maaskofu na kanisa, viongozi wote, endaso babogi, Messi Yesu, God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hey, hii Kajiado imejaa hapa kabisa. Asanteni, nimepigia nyinyi salute. Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa hapa niko nyumbani. Mimi ni mtu ya area hii. Babangu alitoka sehemu hii zamani. Hii jina yangu Rigathi inaitwa Olekasi. Mimi ni Olekasi. Si iko hapa area hii? Hapo. Ikakorogwa na Wakikuyu ikakuwa Rigathi. Hiyo Rigathi imekorogwa na vijana imekuwa Riggy G. So tunaendelea kuikoroga, so hivyo tunafurahi sana na kanisa tumeshukuru kwa kutukaribisha hapa kwa ibada ya shukurani, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mema ametufanyia na kuweka amani katika taifa letu, na sana sana tukija hapa kusema asanti kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwenu kutupatia uongozi. Kwa hivyo tukiwa hapa Kajiado, tungetaka kuchukua nafasi hii kusema wale wote mlituombea mkatuongeza kura, tunataka kusema asanti kwa niaba ya rais na timu yetu. Nyinyi wakaaji wa Kajiado muko na bahati kubwa sana kwa hii serikali ya Rais William Ruto, kwa sababu baada ya kura kupigwa na serikali kuundwa, ile kiti muhimu zaidi katika serikali yeyote katika jamhuri, katika taifa letu ya Controller of State House iko hapa Kajiado. Controller of State House ndio mwenye kupanga maneno yote ya rais. Hata mimi mwenyewe nikitaka kumuona rais napitia kwa Katoo. Kwa hivyo nyinyi mambo yenu iko sawa. It's up to you now, mjipange vizuri. Controller ako pale. And the trick ni muungane. You talk in one voice. Na mimi nataka kumshukuru gavana na hao viongozi vile mumeamua kukaa na umoja, kuongea lugha moja, mkae karibu na rais. Mtu ya kupanga kufika kwa rais ni mtoto wenu. The ball is in your court. Hii maneno yote mnasema kiangazi, mambo mnasema ya maji, mambo yote, barabara iko hapa kwa Katoo. Rais amefungulia nyinyi milango 24/7. Mwenye dari ako hapa. Mwenye kuamua nani ataingia ako. Mwenye kusema ngoja ako. What is your problem, watu ya Kajiado? Muko na shida yote? Yes, it's up to you. Mpira iko kwenu. Mcheze kama nyinyi. Mjipange vizuri, muungane. Na Mheshimiwa Memusi, nakushukuru wewe unaongea ukweli kama mimi. Na ni kweli umesema kwa hii maneno ya housing ulikuwa kurutu, hiyo ndio ukweli. Kama ungekuja tungekushauri kidogo. Tukueleze vizuri. Wewe umesema ati huna shida yote, shida yako ni masomo. Sasa watu ya hapa Kajiado Central vijana, muko na kazi? Muko na kibarua? There is a problem of employment here, mheshimiwa. Na hii housing ni ya kuangalia hiyo maneno ya ajira ya vijana. Hao vijana unasema wasome, it is true. Wakisoma then ni sawa. Mheshimiwa amesema anataka tu masomo. Okay, masomo iko na nia. Wakishasoma wakimaliza, what next? Si lazima tupange kazi yao? Yes, mheshimiwa. Number 2, hii Kajiado kama kuna county itafaidika kwa housing program ni county. Changarawe yote inatoka hapa Kajiado.
Sand harvesting hapa. Kwanza mnatuuzia bei kali Nairobi, hata karibu tuende Ukambani kununua. You are very expensive, you are sad. Sisi wale tunajenga jenga tunaumia hapa kununua mchanga. Inatoka hapa. Mambo ya quarries ya mawe iko hapa Kajiado. Klinka ambayo inatengeneza simiti ambayo inajenga nyumba inatoka hapa. The beneficiaries of the housing program, county number 1 in Kenya is Kajiado County. Vijana wapate kazi, muuze changarawe, muuze mawe, muuze kila kitu. Baadaye mkiuza ng'ombe, mjenge manyumba, watu wale wote tumeng'ang'ana Nairobi, tumekuwa wengi, tukuje tuishi hapa, mchukue pesa mwisho wa mwezi, muendelee na mambo yenu. So mheshimiwa, you have said well, you did not know, now you know. So another day kuja tukuchanue kidogo, ndio tutembee pamoja. Na unajua once you don't know na umekubali hujui, tunakufundisha, then we move together. Si tumekubaliana watu wetu? Mimi sitaki kuzidisha kutoka hapo. Your Excellency, sisi ni kushukuru wewe. You spoke for us in Paris. We were proud as Kenyan people, as African people, and you spoke very well. Hata hawa watu wetu wa press hiyo hawezi tangaza. Umezungumza, kila mtu amesimama. You could even have given some time to that one. Lakini mzuri wa siku hizi iko hii mtandao, social media hii, tunafuatilia kila kitu. Hata msipoandika tunafuatilia. Now, therefore, we want to encourage Your Excellency to continue speaking for Africa, to continue representing this country, so that you can make us proud as a continent, as a nation, so that even the world can see we have also leaders of substance. Kwa hivyo sisi tumeshukuru sana kufika hapa, na mimi sitaki nizidishe kutoka hapo. Nataka tuseme asanti, mlitusaidia kwa uongozi. Wale walishindwa na wamesema watarudi kwa barabara siku ya Jumanne, tumewakaribisha, hakuna shida. Si barabara ziko tu, kuna bahali zimeenda, kuna bahali zimeenda. Bora tu wasiharibu mali ya Mkenya. Hiyo tu, hiyo no go zone. Weka sufuria kwa kichwa, piga kelele, muende nyumbani jioni. Lakini mali ya Mkenya hapana, hiyo haiwezekani. Si lazima tuambiane ukweli, lazima tuambiane ukweli. Hii mali watu wanatafuta na wanatafuta na shida mingi. Kwa hivyo nyinyi mkuje mpige kelele, kifika jioni muende pumzike, mjiangalie kwa TV jioni, kwa sababu hiyo watu ya TV hiyo wataonesha, hiyo wataweka mpaka live, Your Excellency. Ile ya kuharibu mali ya watu hiyo wanaweka, wanafuatilia, wametoka hapa wamefika hapo, sasa imeharibu tear gas, ndio hiyo hiyo wanaweka, lakini mambo ya maendeleo wanazima. So nyinyi mkuje mpige kelele, mjiangalie kwa TV jioni, alafu mpumzike, alafu kesho yake mkuje tena. Bora msijaribu kuharibu mali ya Wakenya, kwa sababu hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Wacha tuseme ukweli, si mtu tuambiane ukweli. Hakuna mtu taharibu mali ya Wakenya, haiwezekani. Your Excellency, nikimalizia, tumetangaza vita ya pombe hapa Kajiado. Huyu governor ametusaidia na hao viongozi na imepungua, lakini bado kidogo, si ndio? Bado kidogo. So machief tafadhali na OCS muangalie pahali imebaki, mujaribu kupunguza, kwa sababu vijana wetu walikuwa wameingia kwa mitaro, wengine wameoa, kuliko kulala juu ya kitanda wanalala chini ya kitanda. Sasa hii memusu nasema unataka masomo itatoka wapi kama hakuna watoto? So hiyo vita inaendelea na tutaendelea naye mpaka hii dunia yetu ikae mzuri. Finally, tushukuru hawa viongozi ya Kajiado kwa ile kura walitupigia finance bill, walikaa mpaka usiku. Tunataka tuseme viongozi asanti. Senator Cheruiyot, the way you have asked the president that we do our bit, we are ready, we are equal to the task. You have done your job, we'll do ours. Na tutafanya, there is no problem. Mpango iko, plani iko, mwenye kuongoza kazi yako, what is the problem? Ilikuwa imegoja, pesa ndio ilikuwa imebaki, sasa imepatikana, mwenye kazi ako hapa. Ningetaka kuuliza nyinyi kwa heshima, msimame munisaidie kumkaribisha kiongozi wa taifa la Jamhuri ya Kenya, Mr. President. Karibu.
Asanteni sana, tafadhali tuketi chini. Asanteni. Viongozi wetu wa kanisa